Weka mkono juu. Sinyelekha. Aya. Sinyanga sifere, sinyanga sifere, musiye bosi khu Yesu. Sinyanga sifere, musiye bosi khu Igi, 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 igi. Yes. Khu Yesu. Sinyanga sifere, musiye bosi khu Yesu. Igi, igi, igi. Yes, Master Fund, plan, something. Flick. We can come, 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 hand papa here from there. Igi, igi. And to down the hand. Igi, igi. Yes. Yeah, mutatu. Jesus Christ. Oh, pumburucha. Yeah, pumburucha. Hey, pumburucha. Hey.
We.
Sinyanga nini?
Si utatapika.
Sinyanga. Fanini?
Sasa ni mambo gani hizi umejiwekelea?
Sina fanya practice mami. Kwani ni nini baya?
Unajua mtu akiwa huko nje anasikia ni kama umenyongwa na kitu.
Sikia. Wewe sikia sigari hasi.
Kazi siku hizi ni igi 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 kila mahali. Hatutafanya kazi ingine.
Mama wewe kwani unataka tuishi namna gani? Natafuta tu ndio tuishi bwana. Namna gani wewe? Wewe ingia ndani, wacha mimi.
Yaani ni nyimbo za Rufftone tu sasa.
Ingia munzu.
Ni vitu gani hizi umejiwekelea ndio kuulia na gwe mbebe pesa?
Natafuta. Natafuta. Ingia ndani.
Hii ndivyo umejifanya utatafuta.
Sikia, sikia. Musiye bosi kwa Yesu. Sinyanga sifwe. Bissom flesh some flick place. Yeah, like something. Igi, igi. Yes, yeah, blah, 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 blah.
Yaani umejiwekelea kabisa.
Enda, enda mamisha.
Sawa sawa.
E papa kan iwere. Iwere.
Ule mtu ambaye uliwahi kushika kwa makosa ya kudakua ama kuhack accounts, social media accounts za mwimbaji mashuhuri Rufftone, na ambaye alikuwa ameambia wananchi kwamba atakuwa na launch ya album wamtusaidie na pesa, na si Rufftone, yuko wapi?
Ndo. Ndo. Ndio hii hapa.
Mlijuaje ni yeye ambaye alikuwa amechukua hiyo pesa?
Tulifuatilia ile namba ambayo pesa ilikuwa inatumwa ndani.
Kwa hivyo
Tukapata namba ni ya Makokha, si Rufftone.
Makokha, kwa hivyo ulifanyia uchunguzi katika department ambayo mnafanya ya cyber crime.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Ni haya tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Nikiambia hii mahakama, mahaka wako wengi wa kuhaka, nitakuwa naeleza mahakama unaona?
Mahaka ni wengi wanahaka, si ndio?
Ndio.
Lakini simu namba ile ilitumwa bese ni bese, ni simu yako.
Ehe. Ehe. Ni yangu.
Sasa hapo ndo maana wewe amekamatwa.
Uliona nikitumiwa pesa?
Mimi aliona transaction za simu.
Sina swali lingine kwako polisi. Sina swali lingine kwako.
Asante sana officer.
Sina swali lingine kabisa. Kiwa kama hukuona haka.
Kawira, njoo.
Ni sawa.
Majina yako kamili?
Kawira Makokha, mheshimiwa.
Kawira Makokha, wewe ni wa dini gani?
Gatombeko.
Gatombeko ni dini gani?
Ya Sunday.
Ni yako
Wewe ni Mkristo?
Eh.
kutundu.
Inua hii juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Mimi Kawira Makokha naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ya ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Kawira Makokha.
Bi Kawira Makokha, bwanako anaitwa nani?
Nimeolewa na former brother in Christ Mbebe Face.
Iki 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 mheshimiwa.
Unaposema former brother in Christ, unamaanisha kitu gani?
Iki iki.
Bwana yangu alikuwa ameokoka, alafu akameswa na dunia, akashindwa na mambo ya dunia, akarudi kwa setani tena.
Iki.
Makokha, huyo bwanako
Makokha aka Mr. Iggy Iggy.
anajua hivyo anajiita.
Eh.
Na unaweza kuelezea ni kitu gani uliona Makokha ameanza kufanya kati ya tarehe 1 na tarehe 15 wakati huu wa Pasaka?
Sasa mheshimiwa, kama vile nimekuelezea, mimi ni sister in Christ na nimeokoka na sitaki kitu yoyote itanitoa kwa uwepo wa Bwana Yesu.
Ndio.
Kumbe huyu bwana yangu ameanza mambo za kuimpersonate.
Kivipi?
Si yeye amejifanya Mr. Iggy Iggy.
Msaigi hiki ni nani?
Rufftone nagwe, kwani hujui Rufftone?
Ule mwimbaji.
Huyu wa according to the data you are simply the best. Like Tina Turner you are simply the best. Me love your flow, me love your waist. Ah!
Iki iki.
Sasa aliingia kwa platform zake zote za social media. Akajifanya yeye, akaanza kuambia mafansi wamtumie pesa, ako na launch ya album at KICC wakati wa Easter, hiyo period ya Easter.
Ndio.
Watu wakamsangia, unajua Mr. Iggy Iggy wa ukweli watu wanampenda sana.
Ndio.
Watu wakamsangia, kumbe wanasangia huyu aka.
Na yuko wapi huyo bwanako?
Si ndio huyu?
Ni haya tu mheshimiwa shahidi.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi, uliza.
Ndio niko na swali. Kawira, umesema mimi nilihaka hiyo nini ya iki iki, si ndio? Kuna mahali mimi nilichiita Rufftone.
Wewe kwanza hata usinikumbuse. Kakisika sana kwa nyumba, si unasemanga I don't know what to say. Hi. 'Cause everything you do is good. Hi.
Nauliza, mtu akikumbuka wimbo ya kuimba kuna upayakani?
We. Wewe kuna ubaya kwa sababu mimi nimeokoka. Unaniingiza kwa majaribu gani?
Kwa nini unaniweka kwa mitomo za kina Pilato nifungiwe ukiona? Kwa nini?
Wewe kwanza, wewe ndio wakina Abednego. Wewe ndio mubaya zaidi hata kuliko Pontius Pilato huyo.
Kwa hivyo unafurahia sana vile umenileta hapa kwa mahakama nifungwe ufurahi, si ndio?
Afadhali ufungwe, mimi nioge nirundi soko nikaolewe na masiamani wa kanisa yetu kuliko kukaa na mtu kama wewe.
Mheshimiwa, huyu ni mtu amesema ameokoka kweli, ni mtu ameokoka kweli.
Si afadhali kuolewa na mtu tunaenda mbinguni kuliko wewe unanirundisha nyuma.
Sina swali lingine kwa huyu, ni kama alipoteza mwelekeo mheshimiwa.
Asante sana Bi Kawira.
Walk out. Kawira, walk out.
This is a man who can walk on the water.
No, and you will never go.
Rufftone. Rufftone.
Hautaenda mbinguni wewe.
Wewe ndio uendi.
Rufftone.
Hiki ndio hiki hiki.
Ulikuwa na haki mtu hujui?
Nani?
Tulia. Majina yako kamili?
Kwa majina kamili najulikana kama Roy Smith Mwatia.
Roy Smith Mwatia.
Naam.
Roy Smith Mwatia, wewe ni wa tene gani?
Mimi ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Wewe ni Mkristo.
Naam.
Asante sana.
Naam.
Nakamata hii, inua juu. Rudia maneno nyuma yangu.
Naam.
Mimi Roy Smith Mwatia
Mimi Roy Smith Mwatia naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno yote nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Roy Smith Mwatia.
Roy Smith Mwatia.
Naam.
Umeeleza koti kwamba umeokoka.
Naam.
Na unafanya kazi nyingine gani?
Mimi najihusisha na kuimba nyimbo za Injili na pia niko na biashara za kando kwa wingi.
Na haswa katika jina lako la usanii unaitwa nani?
Naam. Kwa majina yangu ya usanii najulikana kama Rufftone ama Mr. Iggy Iggy.
Bwana Rufftone, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za
Naam.
Kweli?
Injili na umeimba kwa muda mrefu.
Naam. Naam.
Eleza koti ndio iweze kujua baadhi ya nyimbo zako mbili, moja mbili hivi.
Baadhi ya nyimbo ambazo nimepata kuimba mheshimiwa, niko na kama vile Mwikulu, niko na kama ile inajulikana kama Usichoke, nilimhusisha Henry Mutuku, na pia tuko na Mungu Baba Tuwaomba na Tinyanga Chiwe.
Ndio.
Hiyo ni uongo.
Hebu imba hiyo Sinyanga Siwela ndio koti iweze.
Hiyo ni uongo mheshimiwa pana.
Hebu
Mwambie aimbe basi tusikie kama ni yeye.
imba hiyo wimbo moja ndio huyu mshtakiwa ajue Rufftone wa kweli ni nani.
Hakuna bwana.
Sendelekha tsimbemba baneko tsinyanga tsiwere nakusenzelekho tsimbemba maye
Sendele kati wanjae.
Sinyanga Siwere.
tsinyanga tsiwere
Sinyanga Siwere. Sinyanga.
Wewe
Wewe. Wewe, wewe. Wewe. Toka nje. Wewe ni shahidi, toka nje.
Mimi ni
Kaa chini.
Celebrating.
Nitaeni chini.
kiongozi wa mashtaka, wewe mzee,
Endelea na hiyo muziki Rufftone.
Ngoja, ngoja, toka nje.
toka nje. Nauliza nini inaendelea ndani ya hii koti? Koti imegeuka imekuwa ni dance hall.
Mheshimiwa Sidanson, mheshimiwa,
Mimi ni sahihi.
Toka nje.
Wimbo ndio imenitoa huko, si mimi.
wimbo wa Rufftone ukiwemo pale popote unashika watu. Kwa hivyo mheshimiwa, naomba msamaha, ni kushikwa tu na hiyo wimbo kidogo, samahani.
Lakini tuko kotini tunaendelea na kesi,
Ni nyimbo za Rufftone. Nyimbo za Rufftone zinaguza mpaka nyoyo ndani, tunaweza kuendelea.
tunaweza kuendelea. Wewe kaa chini ama utoke nje.
Kwa hivyo hizo ni baadhi ya nyimbo zako.
Naam.
Ningependa Bwana Rufftone uambie koti mnamo kati ya tarehe 1 na tarehe 15 wakati ambao tulikuwa naenda wakati wa Easter, kulitokea kitu gani?
Naam. Nakumbuka kabla hapo karibu wiki moja Kabla ya Pasaka nilikuwa nikijaribu kuingia mtandaoni napata siwezi, nikatuma picha zangu pale kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter na kadhalika, lakini kuna mtu nikaambiwa na wale wadadisi wakaniambia kuna mtu amepata kuhack ile account. Naamka asubuhi mtu ametuma picha ya punda ikinywa maji, mara farasi zinapigana mateke, mambo kama hayo. Nikashangaa sana, hata nikawa na wasiwasi kwa sababu wengine hutuma picha za ajabu. Sasa mimi nilikuwa hacked pale.
Na
Nikapata simu kutoka kwa DCI, wakaniamurisha niende ofisi yao mara moja, na wakati nilipofika kule nilistaajabu sana, wakanambia inasemekana nimechukua pesa ya promoter fulani pale kwenye ukumbi wa KICC 300,000.
ndio
Alafu baada ya hapo ndo wakanambia, lakini wanafurahi kwa sababu wamethibitisha sio mimi, kuna conman. Ndio wakanionyesha jamaa anafanana kama baboon hapa huyu, wakanionyesha pale, nikaangalia nikashindwa, nika
Pap what? Ngoja, pap what? Pap what?
Wewe jamaa.
Pap, no, pap what?
Mzee wewe,
thibitisho, wakapiga lile simu na likalilia kwa mfuko la baboon.
Pa, anarudia.
wewe kaa huko.
Wewe. Unataka kufanya?
lakini wewe mzee
Wewe heshimu koti wewe.
Nitakutumula papa, ananiita.
Uheshimu koti. Ala.
Kwa nini ananiita namna hiyo?
Nyamaza.
amekuita wewe,
Ane?
Simu sililia kwa mfuko wako.
amesema mtu kama babuni, si wewe.
Shimo ilipigwa kwa mfuko wake.
Oh, si mimi.
DCI wakanithibitishia
Oh.
Ni yeye
ya kwamba zile 300,000 zilipotea kwa sababu zilienda kwa simu ya huyu, lakini ameniharibia jina sana kwa ground.
Angeona. Hey. Hey.
kwa ground.
Ameniharibia jina sana.
Na Rufftone ni wakati wa Pasaka.
Naam.
Na hichi kisa kilitokea wakati wa Pasaka.
Naam.
Na haswa wewe unajua kwamba Pasaka ni nini?
Ni msamaha na kuishi kwa undugu na kukumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo, na kwa sababu ya hiyo sina budi bali kumsamehe.
Umemsamehe.
Naam.
Nyimbo yako ya mwisho ambayo unaweza imba koti iweze kujua ni wewe, kudhibisha ni wewe, ni gani?
Naam. Naam. Ni amani, lakini kuna watu.
Hebu imba tu tusikie, koti iweze kujua.
Haya. Mungu Baba, twaomba uilinde nchi yetu, oh, tuishi kwa upendo, chuki situmalize,
Obanga. Ohanti.
Ome.
tusameane, tupendane, oh, ni wewe Kabisa, love, love, love one another.
Kuteba namna hivi Rufftone. Na kuuliza namna hivi. Mimi ni ndugu yako.
Mimi wewe nimesikia wewe ni Mkristo, kwa hivyo kama wewe ni Mkristo sisi sote ni mandugu.
Very good.
Naam.
Na kwa nini unaniruka kama Judas Iscariot ndani ya koti na wewe ni ndugu yangu? Kwa nini unaniruka namna hiyo?
Nikiangalia vizuri kwa heshima kwa koti, wewe ndio Judas Iscariot kwa sababu uliingia nyuma na ukafanya huko unafiki kule ndani. Sasa hivi nimepoteza jina, heshima na zile pesa 300,000 sijui zimepelekwa wapi.
And I will make sure, kwa sababu umeniruka hapa, I will make sure nitakuloka upoteshe kabisa.
Mimi nimeokoka, siogopi.
Nikuloke tukuje kukula kiseri.
Mimi siogopi
Nakwambia ukweli.
We mzee
rishwa.
Yes.
unaamini urogi?
Si sana mheshimiwa.
Sasa unaroga isaidie na nini?
Hata hiyo kadi alipaki pale hivyo nitailoka hizo tiles ziishe pumzi mheshimiwa.
Mimi katika jina la Yesu
Wewe wacha,
Nitaloka.
siwezi.
wacha.
Hakuna.
Ah, hiyo huwezi niambia kitu, huwezi nisimamisha hiyo.
Asante sana Rufftone. Thank you very much.
Asanteni.
Asante.
Nitakuloka.
Wacha kutisha watu.
Eh? Mheshimiwa, unafikiri ni mchezo? Huyo nitaloka.
Wewe ni mrogi.
Si ati mimi ni mloki. I know the tactics.
You know the tactics.
Yes. Na wewe ukiendelea pia kuniambia namna hivyo pia nitakuloka. Nitakuloka. Yes. Yeah.
Mbona ukujiroga we mwenyewe usiletwe hapa kotini?
Oh yes. Hata wewe nitakuloka ukiendelea namna hiyo.
Hiyo ni mimi naamini Mungu.
Wewe usitishe koti hapa.
Eh. Hata wewe nitakuloka.
Mzee, mimi ni Mkristo.
Eh? Najua. But mkiniendelea tu namna hivi nitawaloka.
Haya, nyamaza, nyamaza. Tuendelee na
Nimenyamaza. Nimenyamaza. Eh?
majina yako kamili?
Hata wewe nitakuloka.
Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota.
Gideon Ondiek Nyokakwota. Wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Ah, shika hii. Inua juu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Gideon Ondiek Nyokakwota.
Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota.
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya huu koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon Ondiek Nyokakwota.
Lakini nahitaji niombee hiyo ulimi yako uongee kama mtu ya Nairobi.
Yes.
Na mnamo wiki ya Pasaka ulikuwa umeamua kufanya kitu gani?
Ndio. Hiyo siku mimi huwa nataja, mimi nakumbuka hiyo kwa sababu nilikuwa nimepanga concert ambayo ilikuwa ni ya kukata na soka mheshimiwa.
Ndio.
And ikadvertisiwa kabisa na watu walikuwa wanapata kwa mtandao, tunatuma kwamba tuko na mtu anaitwa Rufftone alikuwa akuje, na niliinvite mpaka iwe na muziki wengine, but actually Rufftone was the man of the day.
Ndio. Ndio.
Hao wengine walikuwa ni curtain raisers mheshimiwa, na nilikuwa nimempata Rufftone kupitia mtandao ya Facebook na tukakuwa tunaongea, tukajadiliana na tukaelewana hata mambo ya bei ya ile
Ndio. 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 Alikuambia pesa ngapi?
300,000, na akaniambia nitume half 150,000.
300. Na alikuli. Ndio.
Nilipotuma ikaniletea makacha.makoa.
Ndio.
Nikajua sababu Rufftone ni mtu ya Western na pia yeye unajua anajiita Rufftone ama Mr. Igi Igi, nikajua hapo haijapotea.
Ndio.
So sasa sinaendelea na concert huko, masaa imeenda, Rufftone haonekani. Na alafu mimi nikapigia yeye simu, nikamuuliza kwani uko wapi? Akaniambia niko hapa karibu 10 minutes naingia, lakini condition yangu ya kwanza huwa lazima ile payment yangu yote iwe imefika. Nikamuuliza unatakaje? Nimtumie balance ya 150. Nikajaribu kumwambia akuje, akaniambia hawezi vunja promise yake bila mpango yake bila naenda, hawezi badilisha.
Ndio.
So nikatumia ya 150. Baada ya kutuma 150,000, ile jamaa alikuwa anajiita Rufftone, simu yake ikasima, ikakuwa sasa hapatikani mteja, hiyo namba unaopiga hapatikani kwa wakati huu.
Ndio.
Ndio sasa hapo ndio polisi walifanya uchunguzi, nilipiga report kwa polisi ili wafanye uchunguzi, ndio akapata kumbe kuna jamaa alikuwa anajifanya Rufftone na alikuwa amehack akaunti zote za Rufftone.
Ndio. Ya tu mheshimiwa.
Na unajua napenda hiyo nyimbo
Shtakiwa,
Ndio mheshimiwa.
ya nani Rufftone,
una swali kwa ushahidi?
Niko na swali pale.
mimi napenda sana.
Muulize swali.
Mzee.
Ndio.
Mimi na Rufftone tunafanana.
Amufanani?
Very good. Kwa nini mbona unaeleza mahakama mambo ya urongo? Oh, ati ni Rufftone ndiye mimi ndio nilichukua hiyo pesa na kumbe Rufftone ndiye alikimbia na pesa.
No, wewe hauko unatumia picha yako katika mtandao. Picha ilikuwa bado ni ya Rufftone.
Una hack.
Uli hack ukaingia kwa account za Rufftone ya social media, kuanzia na Facebook, kuenda kwa IG, Twitter, yote umeingia.
Ni Hapo mahali ya kuhaki. Mimi tulikuwa na wewe nikihaki hiyo kwa hizo Twitter. Tulikuwa na wewe.
Sikuweko, lakini kulingana na polisi
Very good. Kwa nini unaeleza mahakama urongo na hii ni wakati wa kusameana?
cyber crime, watu wa cyber crime walichunguza wakaona.
Why? Saipa ni yako. Saipa ni yako.
Saida ni DCI, ni polisi.
Ndio hiyo namuuliza ni yake.
DCI.
Ni ya polisi, si ndio?
Ni ya Kenya polisi.
Ndio.
Very good. Si yake.
Mimi hata ile kitu nilikuwa nitaka kusema mheshimiwa, mimi kama mtu ambaye ameokoka, na wakati huu tunasherehekea mambo ni msimu hii ni mwezi ya ile tunasema ni mwezi ya Pasaka, na Yesu alisema wasamee wajue wanalotenda.
Si ndio?
Kwa hivyo hata mimi nasema huyu jamaa, mimi Makokha nakusamee, nakusamee, maana hujui unalotenda, uachiliwe uende nyumbani.
Oh. Okay. Ah, wewe ndio hujui. Okay, kwa Biblia ni short, kwa Biblia ni kitengo gani imeandikwa short kitengo kabisa kabisa, ile fupi kabisa.
Jesus wept.
Una kielele, umeenda haraka.
No, mimi nakuuliza swali. Ile kitu nataka kuambia, nimekusamee.
Hata nikisamehewa sitoki.
Haya, heshima kwa koti na utoke mzee.
Oh yes.
Chukua kofia yako.
Nyinyi ndio wale mlisulubia Yesu. Me, I will just die like a Christ. No problem.
Kiongozi wa mashtaka, tunaye
Yes.
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, leo baki uamuzi wa mahakama.
shahidi mwingine. Mzee, kulingana na ushahidi, hata wewe umesikia vile kesi imeendelea.
Ndio mami. Ni kweli.
Koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Sasa mi nasema tu kweli mheshimiwa. Hiyo siku mheshimiwa wanataja hapa hivi ati oh, mimi nilienda kwa cyber, sijui cyber, umesema cyber crime ama cyber what?
Kaenda kuhack social media.
Alisema nimeenda kuhack kwa social media mheshimiwa. Sijui hata kuingia kwa kompyuta hata kidogo namna hivi mheshimiwa. Sijawahi kugusa hata kompyuta mheshimiwa. So hizi vitu wanasema hapa hivi ni vitu za kuniwekelea. Na sijawahi itisha mtu pesa yoyote ama mchango yoyote ati mimi naenda kuimba KICC. Tangu lini mheshimiwa?
Labda niitwe niende disco peke yake mheshimiwa. Sijawahi enda kitu, sijawahi ipa kwa social media.
Kiongozi wa mashtaka,
Nimewasamea.
Mheshimiwa, ushahidi umetolewa hapa na mashahidi wote ambao walikuja hapa, ofisa kutoka kwa DCI, bibi ya Makokha ambaye ameeleza vile Makokha alifanya, alihack social account zote za Rufftone.
Nimewasamea.
Rufftone mwenyewe amekuja hapa ameeleza vile Makokha alivyo hack social media zake zote accounts, na akaanza kutuma hata picha mbaya, akaanza kuitisha wananchi pesa akisema kwamba ana launch album, akapokea 300,000 kwamba wakati wa Easter ataperform pale KICC.
It's okay, I will die because of you. Wewe ongea tu namna hiyo.
Licha ya kuwa Rufftone amemsamehe na shahidi ambaye pesa yake alitumia 300 amemsamehe, lakini makosa ni makosa. Koti hii imchukulia hatua kali.
Munipeleke tu Golgotha mara moja mheshimiwa.
Mshtakiwa wapelekwa Golgotha kufanya nini?
Si ndio niseme
Sheria iliyokushtaki iko katika sheria za cyber crime ambayo iko katika kifungu cha 72, na pia vile vile kuna shtaka la wizi ambalo iko chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 275, na pia kuna sheria ambayo ni ya impersonation, kumuiga mtu mwingine, ambayo pia iko chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 382, na pia kuna sheria ambayo ni ya 4 ambayo iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313, obtaining by false pretense.
yamekwisha.
Ukijidai kwamba wewe ni mwimbaji ambaye ni Rufftone, na Rufftone mwenyewe amekiri hapa mbele ya koti kwamba hakujui na hakuna mahali mumekutana mkaongea ukafanya kazi kwa niaba yake, na hata hajui ulifikiaje hiyo akaunti yake.
Kweli. Ndio.
Koti hii imekupata na hatia ya makosa hayo, imekufunga kifungo cha miaka 7.
Miaka 7.
Mzee, na ukijaliwa kutoka uweke amani kwa muda wa mwaka mmoja.
So hiyo Basi mniletee msalaba basi.
Ufanye nini?
Ndio muende mnitunduke vizuri mheshimiwa.
Hakuna mtu anakutundika.
Kwa sababu nitakufia huko ndani mheshimiwa. Kama nimesamehewa na Mungu anasamehea. Who are you?
Ala, mzee,
Nauliza tu, ni swali tu, sikuwa na ubaya.
mimi unauliza mimi ni nani?
Okay, ni sawa tu.
Haujui mimi ni nani?
Okay, wewe ni hakimu lakini sasa you have to be a human being so that you can.
Huyu hata mzee mimi naona kama we kichwa chako si kizuri.
Sawa, mimi nimekusamea hata wewe. Na ikisiti sana nitakuloka. Na nime.